Mheshimiwa Waziri Mkuu, niruhusu niwaite madiwani wote waje hapa. Madiwani wote wa jiji la Arusha wakae upande wangu hapa wakiongozwa na mstahiki meya, naibu meya, wote madiwani wangu wa kata hii hapa, wote sogeni huku, sogeni huku madiwani waone. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi halmashauri ya jiji la Arusha, mimi kama mbunge, lakini kama diwani na madiwani wenzangu hawa, tumetafakari kwa kina tutampa zawadi gani Daktari Samia ili akumbuke ya kwamba wana Arusha wana shukrani. Tumewaza historia hii ya kutujengea barabara ya njia nne imehadisiwa miaka mingi, lakini Daktari Samia kaamua kutenda kwa vitendo. Mji wetu huu Mheshimiwa Rais ameupangia kuwa na taa za bilioni 20. Taa za bilioni 20 ziko chini ya kakaangu Ulega, ambazo zitapita kwenye maeneo ya mji mzima wa Arusha kuhakikisha kwamba jiji hili linaondokana na wachawi na washirikina, nuru mchana na usiku. Tumetafakari tutampa zawadi gani. Ametuletea uwanja wa kimataifa, anatujengea ukumbi, analeta soko, stendi. Tunaomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa unyenyekevu mkubwa tukupatie zawadi. Tumepata kang'ombe. Unajua Arusha sisi ni wafugaji. Tumepata kang'ombe kadogo kenye maziwa tena kajakazito. Tumpe zawadi Daktari Samia Suluhu Hassan, ikiwa ni ishara ya shukrani zetu kwake kwa kazi nzuri njema anayotufanyia. Ninaomba muishushe tu ng'ombe hapo watu waione, kwa sababu watu wa mitandao wanasemaga oh, mimi sikabidhi kamba, angalau ng'ombe ionekane. Wenye ng'ombe fungueni pale tuione.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
Arusha oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii ni zawadi yetu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutupa maombi ya wanaarusha ya miaka nenda rudi. Ng'ombe hii ni jike lenye maziwa mengi, lakini kwa kuwa kila jambo akilifanya linazaa, basi sisi tumempa uzao ili akimpeleka Kizimkazi kule nyumbani awe anaona kumbukumbu ya wananchi wa jiji Arusha.